Alayhi wasallam. Nafasi ya msikiti ule wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili sisi kama Waislamu tuweze kuangalia tukiwa kama wanafunzi, msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ulikuwa umelenga nini katika kujenga imani na umma wa Kiislamu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tarehe inatuambia alibashiriwa utume Maka, ikamchukua miaka 10 hakuna swala, ilikuwa bado hajakabidhiwa amri ya swala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikabidhiwa amri ya swala mwaka wa 10 wa utume. Alipokabidhiwa amri ya swala katika safari yake tukufu ya Isra wal Miraj, kuliko kucha hakuamrisha Waislamu wajenge msikiti. Pamoja na swala alikuwa ameamrishwa, na pamoja na kwamba kuna msikiti mkongwe pale umejengwa, msikiti ulioanzishwa na Nabii Ibrahim alayhi salam na mwanawe Ismail alayhi salam. Mwaka wa 10 ukamalizika na watu wanaswali. Mwaka wa 11 ukamalizika, mwaka wa 12 ukamalizika, mwaka wa 13 Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kwa amri ya Mwenyezi Mungu alihama akafanya hijra kutoka mji wa Maka kwenda sasa mji wa Madina, ambapo ule mji wa Madina watu wa Madina walikuwa washambai kiapo cha uongozi kwamba atakapohama Madina wamembai kwamba sisi tutakukubali uje uwe kiongozi na tutakubali Mwenyezi Mungu mmoja na tutakubali Uislamu, na sisi tutakuwa tayari mali zetu na damu yetu imwagike kwa kulinda Uislamu na sheria ya Uislamu isimame. Hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikafanywa kwenda Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mgongo wa ngamia aliyekuwa amempanda yeye, akatamka mwenyewe kwamba nitajenga msikiti mahali atakaposimama huyu ngamia, nitajenga mimi msikiti mahali atakapokwenda simama yule ngamia. Na ngamia ametembea mwenyewe mpaka akasimama katika nyumba karibu na nyumba ya Bwana Ayubu al-Ansari radhiallahu anhu. Huyo bwana huyo Abu Ayub, ngamia akaenda akasimama pale. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaazimia kujenga msikiti. Sasa swali linalotusimamia mbele kabla kuangalia mada hii kina chake, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujenga msikiti wakati alipoamrishwa swala pale Maka? Na kwa nini ilikuwa ni dharura ajenge msikiti atakapotukua ngamia ametulia? Kazi ya mwanzo ni kujenga msikiti. Hiyo ndiyo mada yetu ambayo tumeandaa, kwamba leo kuna dharura kubwa sana ya kwamba huwezi kuongoza na kuutawala umma wa Kiislamu kama hapana msikiti. Ijapokuwa swala inaweza ikaswaliwa kama msikiti umevunjwa, hata kama kuna msikiti mmoja hata mmoja. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa aliloomba kwamba ardhi nzima iwe msikiti, isipokuwa maeneo mahususan yaliyotajwa kwenye vyoo, kwenye vichinjio, kwenye damu za wanyama, maeneo fulani yametaja. Walimu wanajua hilo, tuingia sana kirefu. Kwa nini? Kwa sababu kuongoza umma kunahitaji msikiti dharura zaidi. Pamoja na kuwa swala ni swaliwe sana ndani ya msikiti, lakini ni dharura zaidi msikiti kuongozea umma, ikiwemo ibada moja inayofanywa ndani ya msikiti ni swala. Ndugu zangu Waislamu, twauangalia msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa picha ya State House na conference ya Waislamu kupelekea mambo yao. Hatuuangalii msikiti ule kama mahali ambapo watu waswali swala ya asubuhi ufungwe, watu wangoja dhuhuri, Allahu akbar, Allahu akbar, waswali ufungwe, Waje waswali alasiri, wakishamaliza ufungwe, alafu baada ya swala ya isha ufungwe. Mambo ya Islamu yashamalizika, yataanza kesho wakati wa alfajiri. Hatuuangalii msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa picha hiyo, twauangalia msikiti ule kama nyumba tukufu ambayo mbali na swala iliyokuwa ikiswaliwa, twauangalia kama kwamba ndiyo senta ya kupelekea maswala ya umma wa Kiislamu, ya kijamii, ya kielimu, ya kidini, ya kiuchumi na maswala mengineyo yanahusiana na maisha ya Waislamu. Ili tupate kujitafuta leo kama Waislamu, misikiti yetu hapa Afrika Mashariki tulikuwa tumekutana leo hapa, na hiyo ni assignment hiyo kwa mashehe wangu ambao wamenisomesha. Misikiti yetu ya Afrika ya Mashariki, mbali na kuswali mathalan, ikiombana baada ya swala tuweke kando kidogo, hiyo mambo mengine yaliyobaki inakaribiana ukaribu gani na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulioko Madina wakati ule. Dini ya Kiislamu, tunapopiga shahada sisi, shahada imegawanyika vipande vitatu muhimu sana ukizama kuchungulia. Kipande cha kwanza kinakanusha, kipande cha pili cha sadikisha na kupwekesha, na kipande cha tatu cha toa formula ya ule usadikishaji na ule upwekeshaji. Tunaposema, ili kufafanua darasa yetu, tunaposema ashhadu an la ilaha, ninashuhudia mimi kwamba hakuna kinachopasa kuabudiwa ama anayepasa kuabudiwa. Hicho ni kipande cha mwanzo. Ashhadu an la ilaha, ilaha ni chochote kile chenye kuabudiwa. Sasa ukikanusha kwamba hakuna chengine chochote kinachopasa kuabudiwa, ni kwamba Muislamu pale, mja yeyote wa Mwenyezi Mungu amesarenda. Unasarenda kwanza, kama ulikuwa unaabudu hiki, kama ulikuwa unafuata kile, kama ulikuwa unanyenyekea hiki, kama ilikuwa watu kile, kama ilikuwa wasikiza wale, namna hiyo unasarenda totally kwanza, kuangusha kwanza vyote. Ndipo sasa baada ya kwamba umevikanusha vile vitu unavyovifuata vyote, ama mtu ama shetani ama kitu chochote kama jiwe, ndipo sasa illa Allah, kipande cha pili, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na neno Allah si sifa, ni jina la Mungu mwenye kuabudiwa, Mwenyezi Mungu mwenye enzi. Hiyo ni sehemu ya pili. Illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hiki kipande cha pili sasa wapwekesha. Tatu, wa ashhadu, na nashuhudilia tena mimi, wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, nashuhudia kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mjumbe wa haki wa Mwenyezi Mungu. Hiki kipande cha tatu maana yake ni kwamba katika kule kukanusha vile ambavyo nitavikataa vyote, kwanza nitakanusha kwa mujibu wa Muhammad alivyokanusha sallallahu alaihi wasallam. Sitakanusha kivyangu vyangu, nitakanusha kulingana na namwangalia Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokanusha vile vitu vyote, watu, majini, nini, mawe, mapango na vitu vyote mpaka nafsi. Na kile kipande hicho hicho, na pia katika kupwekesha Mungu mmoja, nitapwekesha kwa mujibu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyopwekesha. Hiyo ndiyo maana ya ile shahada. Na kwa mujibu wa shahada hiyo ambayo ni darasa yake pana kivyake, twaiunganisha na hii mada ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba msikiti wangu mimi pia sitofanya ibada na kuuchukulia ule msikiti programs zake vile ninavyoupangia mimi, kwa sababu nishasema mimi, na kila wakati wa adhana ndani ya nyumba hiyo huwa nasimama mimi Muislamu nikisema wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hiyo kama msikiti huo nao maadili yake, taratibu zake, uratibu wake, upelekwaji wake, ibada zake na management kamili na mambo yatakayo yamefanyika, siyo ya kuchagua. Msikiti huo utakuwa ni msikiti kama ulivyokuwa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Na neno hilo limegongwa msumari ndani ya Qur'an kwa kuambiwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, qul, waambie Waislamu ambao wanasema wameamini, in kuntum tuhibbuna Allah, kama nyinyi kweli mwampenda Mwenyezi Mungu kama mnavyosema hivyo mnavyosema kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, mwenendo wangu, sera yangu, utaratibu wangu, polisi yangu ya kumaneji msikiti, nifuateni mimi, vile ambavyo nilimaneji msikiti, vile ambavyo nilipanga kamati zangu na uratibu wote, nifuateni mimi. Maksudi msiwe na misikiti ya kuwa ikimalizika swala wafungwa, ikabaki misikiti tu watu ni hivyo. Na maradhi yaliyozuka kwa sababu ya maswala hayo, maradhi leo tulionayo, na lazima tujikubali kwamba yapo yale maradhi. Mashekhe tunaposimama, wanaharakati tunaposimama, na Muislamu yote akisimama, kuna maneno utayadhania kwamba yale maneno mbona yasemwa vile. Husimama sisi tunaozungumza katika mimbar tukasema, mimi swala imemalizika, mimi sikusimama hapa kwa mawaidha lakini nina mawili. Kwa nini hukusimama kwa mawaidha pale kwenye mimbari ya Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam? Unawaambia Waislamu mawaidha ni haramu, kana kwamba wale wanaoambiwa hawapatani na neno mawaidha baada ya swala au kabla ya swala, kana kwamba ukisimama ukisema mimi nina mawaidha watatoka mbio za ajabu, maana washamaliza swala. Ni kwa sababu wametreniwa kwamba msikiti mahali pa kuswali, na kwa sababu ibada ishamalizika, wewe usimama ndio watakusema maneno na kushangaa wale. Hiyo ni ya kwanza ambayo tumeisababisha. Sikusimama hapa kwa mawaidha, lakini nasema kuna harusi ya ndugu yetu. Kwani harusi ya ndugu yetu si mawaidha? Kuambia Waislamu kwamba kuna harusi, maana harusi ni faradhi, faradhi al-kifaya, wakati imehudhuriwa. Ikipuuzwa kwamba watu wataka kuoana kwa watu wakwenda, bado faradhi al-ain, mpaka iozeshe waende watu fulani wakatuwakilishe. Ukitangaza harusi ndio mawaidha, sababu hilo njema, watu waende wapate thawabu. Ama tukienda harusini tupate thawabu. Ukitangaza kuna mwenzetu amekufa kazikwe, ndio mawaidha hayo. Ama bwana kuna mkutano, lakini maadamu mkutano ule wa mambo ya mema ya kutupelekea maisha na yote mema, mawaidha. Tuwe na confidence ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Mimi nimesimama hapa nazungumza na nimesimama kwa mawaidha inshallah. Kwa nini inatokea hiyo tuzungumze hivyo? Ni kwa sababu ya siri ya mahali. Research inatuonyesha kwamba misikiti, kwa sababu hatukuifanya kama ule msikiti wa Mtume, tukaibakisha ya swala, mambo mengi yanayohusu maisha ya Waislamu hayazungumzwi humu misikitini. Mengi tu, mengi yale yaliyozoeleka ambayo huwa ni yale mpaka mtu lakini swala naijua, somo naijua, hizo zingine nazijua, ngapi hayo? Hawa Waislamu wana mambo ya uchumi, wana mambo ya ujamaa, wana mambo ya teknolojia, wana mambo ya elimu, wana mambo ya biashara. Na sasa Muislamu ashagundua ama amezoezeshwa kwamba mule ndani ya msikiti hamuzungumzi biashara, na mimi nafanya biashara, hamuzungumzi teknolojia, hamuzungumzi hili na hili, kwa sababu ishamalizika swala, ndio ule msikiti ilijengwa kwa sababu ya swala. Mimi siwaniache hao walimu nitoke na kuna biashara kule na fulani, kuna dili haribika. That is the concept. Kwa sababu ule msikiti uliregeshwa hapo, hii misikiti. Lakini la hii misikiti, tukirudi kwenye kitabu, mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha, mfano wa wale waliopewa kitabu kimetajwa cha Taurati hapa, bali ni kitabu chochote cha Mwenyezi Mungu, wakapewa kitabu kisha wasikifanyie kazi. Kamathali alhimari yahmilu asfara, wamefananishwa na mfano wa punda mwenye kubeba mizigo mizigo ya vitabu, makaratasi. Bisa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llah, Ni mfano mbaya sana unapigwa hapo, kupigwa watu wenye kuzikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimina, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu madhalimu. Hapa kwenye mimbari, kitabu hiki tunachokizungumza na nyumba hii ya Mwenyezi Mungu, pana maneno leo tukiyarudia kwenye kitabu ambayo ni mazungumzo hapa. Mfano physics, Suratul Hadid kule Mwenyezi Mungu anasema wanazzalna alhadida, tumeshukisha sisi madini ya iron ore, si chuma, jipande la chuma. Tumeshukisha madini ya iron ore, fihi ba'sun shadid, haya madini ndani yake, yale madini lau yatachimbwa yana yatumike, ba'sun shadid, yana nguvu za kimada, wa manafi'u linnasi, na manufaa kwa watu. Aya hii imemshukia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, imezungumzwa ndani ya msikiti. Physics, madini ya iron ore. Tumetoka hapo, yamezungumzwa katika Suratul Fil, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, hukuona ewe Muhammad. Na kwa mujibu wa andiko na makusudio, Muislamu yeyote anayeamini kitabu kile, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, hukuona Muhammad wewe pamoja na wafuasi wako jinsi Mola wako alivyowafanya lile jeshi la ndovu la Abraha lililotoka kutaka kuja kuvunja Alkaaba. Alam yaj'al qaidahum fi tadlil, hakukifanya Mungu kile kichimvi chao ni chenye kupotea. Wa arsala alaihim tayran ababil, akawapelekea Mwenyezi Mungu ndege mapote mapote, kundi la ndege. Anasema tarmihim bihjaratin min sijil, kama sikukosea. Wale ndege wakaangushia mawe yanayotokana na udongo mkavu. Jaratin min sijil, hapo ulipokuwa tupataka hapo. Kawaida udongo ndio ni ufinyangwe uwe jiwe, lakini hapa pazungumzwa vijiwe vya udongo mkavu. Vijiwe vya udongo vya vipi? Ni physics, lakini ni hint, pamoja na kwamba ni aya inazungumzwa, ni sura imeletwa kwa tauhid, lakini pana subject matter kwa Waislamu. Bado narudi kule kwa iron ore na vitu vilichoko kwenye madini, kwamba umepewa mfano wa ndege hawa wanaoruka na wakachukua vijiwe, ukatajiwa vijiwe vya udongo mkavu. Hapa pana concept ya huu udongo mkavu mpaka kuja kutupwa. Faj'alahum ka'asfin ma'kul, akawafanya kama ni mili yao imetobolewa tobolewa kama majani yaliyoliwa. Kwa nini? Kwa sababu hivi vijiwe vilitoa effect kwa ule naye, vina moto vya waka. Maksudi nini? La'allahum yatafakkarun. Aya zimekuja nyingi ili wapate kufikiria na kuzingatia. Ile mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha. Mwanadamu hatazami chakula anachokula. Anna sababna almaa sabba, ataona atazame ile pilau tuliyokula hapa. Usitazame kama concept ya pilau. Maneno yaliyoshukia yakaja yakafundishwa ndani ya hii nyumba, hayakufundishwa kwamba mbali na imani, na tumezungumziwa pale ni Sheikh Balala neno la Rabbana atina fid dunya hasana. Anna sababna almaa sabba, baada ya kwamba hii pilau waiona ama ni upwenye huu muogo umepondwa na ufuta. Anna sababna almaa sabba, sisi tumebubujiza maji kwanza kutoka mbinguni kwa in abundance, kwa wingi. Wanasema eti germination wameianza wao. Wewe unasema nini bwana? Masala yamemalizwa huko unatuambia conditions for germination. Maneno yamemalizwa hapa. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua ardhi mianya mianya. Ile ardhi mvua ilikuwa imekauka kutoka mwezi wa Oktoba, Novemba, Disemba, Januari, Februari. Mara nyingi hapa Afrika Mashariki ardhi imekauka, ikinyesha mvua yafanya mianya mianya ile ardhi. Faambatna fiha habban wa inaban wa qadhiba wa zaituna wala hala, mambo yote ili tuoteshe kutoka hapo vitu vingi vimetajwa hapa ndani. Ni kwamba nini?
Wamesema wale kule wakaorokota wakasema conditions za germination, yani zile taratibu na za lazima za kitu kumea. Wakataja maji, nafikiri maji si ndio haya yametajwa, anna sababna almaa sabba. Nyingine wakataja ni mchanga, na mchanga si ndio ardhi. Nyingine wakataja ni temperature, vuguvugu lile la joto, kwa sababu ardhi mara nyingi ikipigwa jua, kukinyesha mvua, mara nyingi unaweza kupita mahali ukaona kama moshi moshi hivi. Yani ile ardhi ukichimba kidogo shimo, ukitia mkono wasikia joto. That is the temperature ambayo ukitia mbegu, ile mbegu itaiva, itapanuka ile mbegu, alafu itapasuka, kutatoka kitu. Conditions for germination. Hayo yamefundishwa ndani ya msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uislamu kitabu ni kipana. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Biashara imehalalishwa. Twazungumza komasi sisi, biashara twaizungumza. Misikiti imefungwa, watu humu biashara za wasumbua. Afrika Mashariki hapa Muislamu hafundishi mbinu za biashara, Muislamu hafundishi mbinu za kwamba biashara ukitia hivi ni riba. Mambo hayo hayafundishwi, na kwa sababu hayafundishwi, watu wanatoka wakatafute mahali mbadala. Maskini kule wanakokwenda, wakienda kule wanatiwa sehemu za riba, kwa sababu nyumba zao ambazo wakati huo mtume wao alikuwa anafundisha mambo hayo, ndipo nyumba tu ikiswaliwa yafungwa. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Na hapo pahali pana upana wa maneno. Ni Uislamu huo, ni aya hizo ambazo lazima zizungumzwe kwenye misikiti pamoja na zile nyingi zinazozungumzwa. Sehemu muhimu ya maisha ya Waislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati ana miaka 25, nakumbuka alimuoa Bi Khadija. Bi Khadija aliolewa akiwa ni mwanamke mkwasi wa pesa Mashariki ya Kati, international business woman. Biashara zake zatoka Maka zenda Yemen, zenda Shamu na Syria na kwingineko Baghdad, zinamilikiwa ni Bibi Khadija, mama huyu radhiallahu anha. Akaolewa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaishi naye kwa muda wa miaka 15. Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam ndiye CEO wa ile biashara, managing director. Kwa hiyo mtume wetu amekuwa exposed kwa biashara kabla hajapewa utume. Miaka 15 ameachiwa zile biashara, ndiye CEO. Kwa leo labda ilikuwa tunaweza kusema tukaiita ile Khadija Gulf Enterprises, na itakuwa tuko sawa. Ana manage biashara za kimataifa, anakwenda mtume Yemen na wapi na wapi. Akabashiriwa utume akiwa na miaka 40. Alipobashiriwa utume hakusema sasa kwa sababu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hii mambo ya management ya hizi biashara, kwa sababu hili jambo langu halipatani na hayo. Aliyasema hayo, aliendelea na zile biashara. Bali Khadija radhiallahu anha akamwambia nabii wetu, tia mkono ndani ya mali hii utumie katika Uislamu kwa kiwango inachoweza kutumika. Mwanamke huyu alipokufa uliitwa mwaka wa huzuni. Ni mwaka wa huzuni kwa sababu mke wa mtume ambaye pili mama yetu, ambaye huyu bibi ni international business woman na ambaye mali yake yeye mwenyewe Muislamu ameridhika, amemwambia mtume atie mkono pale atumie katika masala ya Kiislamu. Ukaitwa mwaka wa huzuni. Uislamu sisi ndio watu wa mbele, achana na wale watu eti Waislamu wanafunga funga wake zao nini. Mtume wetu mkewe mwenyewe alikuwa international business woman, anafanya biashara za kimataifa. Ni Uislamu huo. Alipokuwa siku alipokufa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar alikuwa ametoka kwenda misafara ya kibiashara. Na angalia masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Abu Bakar ni businessman, mkimbopa cha pesa. Mtume akasema Abu Bakar atakwenda peponi. Uthman bin Affan radhiallahu anhu, mkimbopa cha pesa. Mtume anasema alioa binti wa kwanza wa mtume, binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa akapewa wa pili. Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kama nina watatu ningekuozesha.
Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, ambaye Mtume alisema malaika wa Mwenyezi Mungu wanamuonea haya na kumstahi Uthman bin Affan Waislamu. Abdurrahman bin Auf, kimbopa cha pesa, biashara, maadamu zinakwenda ndani ya misingi ya kuchunga haramu na halali na riba. Hao watu ambao jihadi imesimama wametolea mali zao kudhamini. Angalia msafara uliotoka wa ngamia 700 wa Uthman bin Affan. Msafara umekuja unaingia Madina, ngamia 700 wa mizigo. Madina kuna njaa, imeingia njaa, mzigo wa Uthman unaingia. Ngamia 700 si mchezo mpaka leo. Ukiwapanga hapa ngamia 700, ngamia wa mbele atakuwa hivi sasa yuko Kanana. Ngamia 700 wa mizigo, na wamekuja pale, kuna njaa, watu wa biashara wanang'ang'ania mzigo. Oh, tupe sisi, nitakuregeshea mali yako kama hiyo na nitakupa faida kama hiyo. Uthman anasema sitoi, nitampa yule atakayenipa faida zaidi, nitakuregeshea mali yako uliyonunulia na nitakupa faida mara mbili. Anasema siuzi, hiyo faida nchache. Mpaka akafika mtu wa tatu, nitakuregeshea mali yako na nitakupa mara tatu ya hiyo. Anasema siuzi, mimi nitampa yule ambaye ni mlipaji bora kuliko yeyote katika viumbe vilivyoumbwa, na hii ni Allah. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimeutoa huu mzigo kwa sababu kuna njaa, Waislamu wapewe wale. Alitoa, na kulipokucha Uthmani aliendelea na biashara zake. Tunazungumza leo Saudia ya leo kumkabidhi mtu ngamia 700, maana ngamia akinywa yaweza kunywa madramu kama matatu mpaka manne ya lita 20 20. Kuwanywesha maji ngamia 700, ajuwaye zaidi ni Mwenyezi Mungu hapo. Lakini Uthman bin Affan wakati huo ana maneji hao kama kibiashara, kuja kuleta concept ya Uislamu, kuuamsha, kuleta kumlea mtoto wa Kiislamu leo barobaro ambaye tumemlenga tumlee asije akapotezwa dunia, maana anakimbilia yale maskini, anaona labda huku labda hakuna solution, Uislamu hauna teknolojia. Watu wanafikiria labda Uislamu ukiingia humu ndani usioge na sabuni, usijipake mafuta mazuri, usipande gari, labda vitu kama hivi. Wakati tumeambiwa katika sunna, siku ya Ijumaa Muislamu ende akafungue sanduku aangalie kile kikoto cha vazi lake lile nambari 1 avae na ajipulizie manukato. Huo si Uislamu. Uchague wanawake wazuri kwa sura na tabia, uoe wa kwanza. Mwanzo katika Uislamu mwanamke mmoja ni D kati ya zile A B C D. Waoeni wanawake wawili, watatu au wanne, ndivyo aya ilivyokuja. Hii nyingine ya mmoja ina masharti, mtakapoechelea, wa in khiftum, yes, mtakapoechelea kwamba hamtofanya uadilifu, fawahid. Na hii fawahid, hii faun iliyoko hapa, walimu Sheikh Uthmani labda atakujeleza zaidi. Ile fawaid kama kusema basi mmoja, yani haikupendelewa zaidi. Si kwamba ukiwa na mke mmoja sio Muislamu, maana unaweza kuinterpretiwa akaambiwa jana ijitimani kwa huko, ambiwa mwanamke mmoja muate. Fawahid, basi mmoja. Mtakapoechelea kwamba hamtofanya uadilifu. Je, Uislamu umemfungia mtu starehe hiyo ya mapenzi? Je, ina maana tulio na wanawake wa moja moja tuogopa kufanya uadilifu? Hatuwezi kujibu hilo swali hapa. Kuleni vya halali na vizuri, si maneno ya Mtume matukufu hayo. Kama waweza kuwa halali kipo, lakini kama waweza kizuri pishori. Nyumba iko yafikiana ya Nabii Suleimani ni ipi hapa? Nabii Suleiman alayhi salam amejenga kikoto cha nyumba. Balqis ametoka huko amekuja pale, yule mwanamke ni mfalme, lakini kwa sababu zile tiles zilizoko pale alishkarinda yosegarinda.
Yaona maji, Bi Suleiman anamwambia la, sio maji. Ndipo ukitembea uonyesha kwamba nani, pia ilikuwa kitu hakionekani, ndipo na lazima kionekane. Ukikanyaga kwa sababu kiatu kina kisigino vizuri, kwenda kitia chuma, wagonga kama farasi. Ndiyo yakatazwa. Msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Muda ambao ulikuwa nimeachiwa, nikiangalia saa ya kule yasema bado dakika 5, na nataka nimwombe Mwenyezi Mungu niishi na zile dakika 10, nimeambiwa 40, sijui kitu kama hicho, niishi na hizo ambazo zimebakia pale, kifika pale kwenye 8. Kuna maneno ya Mwenyezi Mungu katika Qurani yaliyozungumzwa kwenye mimbari hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu ukamilifu wa Uislamu. Utakapouchukuliwa huu Uislamu na kuzungumzwa vipande vipande, watoto wetu hawatouelewa, na kama hawatouelewa watakwenda potosho, waambiwe nayo dini ile ukishika baba sijui vipi na vipi, basi pia inazo sile vizuri. Ndiyo maswala yale, yani Uislamu kama kitu out of fashion, outdated. Na ukifanya mchezo tutakwenda na kunaweza kutumika dalili na watu wengine ambazo sizo. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam hija yake ya mwisho amesisitiza wapendeni wake zenu. Asema akainua jicho mwanamke kumtazama mumewe wa sheria kwa jicho la mapenzi tu. Ujue kwamba hii dini lengo watu uende peponi, pointi za bure, yapata thawabu tayari. Akamsogelea, wakakumbatiana, zamiminika mpaka watakapoachiliana, thawabu za pale, kushikana, kukumbatiana tu. Uislamu hakumtakia mtu mazuri hapo. Na mwanamume naye atakayemwangalia mkewe wa sheria na jicho la mapenzi, hali kadhalika. Haikulipa thawabu nyingi zaidi sadaka, ila sadaka mtu aliyokwenda itoa kwa watu wake, baba, mama, watoto, mke pale, yapanuka namna hiyo. Sasa wale akrabina yapanuka namna hiyo. Uchukue unga wako wewe, walisha wanao, lakini pia wapata thawabu. Wampa mkeo, umekwenda umeona, kutoka siku ile basi kileso hakuna kileso chengine, ngoja. Ukachukua kileso cha Abdallah hapo, ukaenda ukampelekea mkeo, wapata thawabu. Na mke naye hali kadhalika wapata thawabu. Imerahisishwa. Lakini hiyo haiwezi ikapatikaniwa mpaka sisi tutakapoamua misikiti itumike kama msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi. Na hii juhudi hizi shura za Waislamu, hizi councils ni baada ya ijtimai hapa katikati ni lazima kuwe na kitu intensive consultation, mshawara wa kikweli kweli, kuwe na secretariat ambayo inafanya kazi kuanzia ijtimai mpaka ijtimai, ile ingia kufanya consultation, wenzetu wa Uganda, wenzetu wa wapi, twendaje, kuendeleaje, tufanye mbinu gani? Hiyo ndiyo kazi ambayo ni lazima tufanye kazi kuiregesha misikiti mpaka kwenye daraja ya kuwa ni msikiti kweli kweli, unapata picha ile ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ujengwe msikiti. Hatukuambiwa fundisheni watoto wenu kuogelea, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swimming. Uende wewe na mwanao mahali huko kando ya bahari saa 10, maji ya magoti, fundisha wanao kuogelea. Una kidimbwi cha swimming pool, chimba kwenye nyuma ya nyumba, kidimbwi tu cha kwenye magoti, fundisha wanao kuogelea, na ni sunna hiyo. Wenzetu walikuwa na mbio za farasi, watu wanajikunda mbio za farasi. Mwanamke aliyeingiza barua apeleke Maka, kuna wengine kule ni wanafiki wameandika barua kumtuma mwanamke wa Madina kwenda waambia watu wa Maka kwamba mwajavamiwa jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam linakuja kuwavamia. Mwanamke akaondoka karibu saa nzima na farasi, ikaliki ile siri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaijua. Ikaulizwa kiasi hiki Ni mwanamke haja kwenda mbali na farasi. Wakatafutwa barobaro wawili ambao inajulikana katika ile michezo ya farasi ni super hao. Hao walikuwa wanahesabika kwamba kama unapigana na upanga ukiponyoka mkononi huku haugusi chini, ashauchika tena na bado yuko juu ya farasi. Zubair bin al-Awwam na Ali bin Abi Talib radhiallahu anhum. Farasi akachapwa kikweli kweli, kwa sababu watu wana training barobaro hao. Akaenda akashikwa mwanamke hajagawanya safari masafa ya Maka na Madina. Mbona dini ya raha sasa, na kile unachokifanya ni ibada. Ukivaa shati ni ibada, wakati wa kulala ni ibada, ukiingia chooni wapata thawabu, bora uingie kwa utaratibu. Ukiamka kuna dua ukisoma wapata thawabu. Yani Muislamu kila mahali, hawakutani Waislamu wawili njiani wakaamkuana wakapiana mikono, wanasamehewa dhambi zao zile ndogo ndogo pale kabla hawajaachana, thawabu kwa thawabu. Maadamu mafunzo haya yalikuwa yamekitiwa kigogo hapa ndani ya msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, turegesheni misikiti na usimamizi wa misikiti uwekwe, ujengwe concept ya ukamilifu wa Uislamu. Maksudi ni kwamba wale watoto wetu tushawasomesha. Leo hii watu nakwenda unafikiri labda nataka carpentry and joinery, lakini nitakwenda isoma wapi? Kwani wafikiri jahazi ya Nuhu ilijengwa kutumia nini? Jahazi ya Nuhu kama si carpentry and joinery. Unazungumza kitu katika Uislamu kilifanywa Nuhu miaka laki ngapi iliyopita. Carpentry and joinery leo hapa Polytechnic, ambapo ni elimu kweli Muislamu asome hiyo, imo ndani ya Uislamu. Lile jahazi lilojengwa Nuhu, leo unaweza kwenda chuo kikuu chochote cha Kenya ukawaambia nimewapa mwaka mzima nijenge, tengenezeni jahazi, na ukienda hapana jahazi, pamoja na hiyo carpentry and joinery iliyoko kule. Ni elimu Muislamu amepewa ajifunze, na Waislamu wafunzane mambo ya tailoring, sijui mambo ya nini, agriculture, watu wajifundishe Waislamu. Lakini kwa bahati mbaya tukayachukulia kwamba mambo ambayo hayatuhusu. Wala tansa nasibaka mina dunya, pamoja na hayo msisahau fungu lenu lililoko duniani. Haya maneno ya nani? Si ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Jalla waala anasema afatu'minuna biba'd alkitabi wa takfuruna biba'd, kama sikukosea. Hivi nyinyi mtakuwa mwamini tu baadhi ya mambo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na mengine mnayakanusha, mnayakufuru, mnayaacha. Fama jazau man yaf'al dhalika minkum, mnadhania ni nini malipo ya mwenye kufanya hivyo? Illa khizyun fil hayati dunya, isipokuwa ni fedheha katika maisha ya duniani. Wa yauma alqiyamati yuradduna ila ashaddi aladhabi, na kesho siku ya kiyama watu kama hao wataregeshwa chini ya adhabu kali sana. Wanaudhu billahi min dhalika. Ndugu zangu Waislamu, pale mshale wa saa ulipofika, ndizo dakika ambazo limekuwa nimepewa ni wenye kusimamia taratibu hizi, na sina budi kukomea hapa, isipokuwa nasisitiza kwamba nafasi ya msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiregeshwa kama vile, basi ulinganizi wa Uislamu itakuwa ni ukamilifu wa ulinganizi wa dini bila kuacha kipengele hata kimoja nje. Ndiyo Waislamu waweze kupata mwamko na tusonge mbele kijamii, kiuchumi, kielimu na mambo mengine. Inshallah, kwa haya ambayo nimezungumza, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia na wenye kufuata yale mazuri, na inshallah Mwenyezi Mungu kama kuna mabaya aepushe, na kama kuna kutelezeshwa na shetani pia Mwenyezi Mungu atuepushe, na sote kwa udhaifu wetu wa kibinadamu tumuomba Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi tunazozijua kwamba tulizifanya, mpaka ambazo pia tumesisahau kwamba tulizifanya, na Mwenyezi Mungu atupe wingi wa kuifuata elimu yake na kuifundisha wengine ambao hawakuipata. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Takbir. Watukufu Islam, tumefaidika. Takbir.
أنت ربي ذو الجلال